Clearing lit by moonlight, not expecting anything except a quiet night breeze.
But Bali was already there, trying to balance a flower on his head, like it was a secret love signal.
Ali blinked and thought.
Why does this actually look cute?
Bali alipomwona Ali alitetemeka kidogo, si kwa hofu bali kwa hisia ambazo hakuelewa. Tira akatokea nyuma ya mti, akasema,
Haya mambo yanaanza kuonekana ya kuvutia. Amani akapiga mdundo wa polepole na Michal Šafařík akasema,
"Hii usiku itakuwa ndefu."
Ali stepped closer, his paws silent on the grass. And Bali panicked so much that the flower fell off his head and landed right on Ali's nose. Ali froze.
Bali whispered, "That was meant to be romantic." Ali akacheka kwa sauti ya chini, akaitupa maua juu kwa mkia wake, yakashuka tena juu ya Bali. Bali akasema,
Sasa inaonekana kama wewe ndio unanipenda.
Tira akapiga makofi kimya kimya, na Michal Šafařík akasema, "Hii ni filamu ya mapenzi bila bajeti." They sat under the moon, pretending they were only there for the view, even though their tails kept brushing like they were having a conversation of their own.
Ali finally said, "You make the night feel warmer."
Bali nearly fainted from happiness.
Usiku ulizidi kuwa mtulivu, upepo ukawa laini kama wimbo. Bali akasema,
Labda ndiyo sababu tuliletwa hapa.
Ali akamjibu,
Labda, au labda ni wewe tu. Na Michal Šafařík akamaliza
kwa kusema,
mapenzi ya porini yasiyo na mpango,
lakini kamilifu.